Watu 11 wamefariki dunia huku 16 wakijeruhiwa katika ajali ya basi iliyotokea katika kijiji cha Kabukome kata ya Nyarubungo kwenye mlima wa kuanzia pori la Kisandaga lililopo wilaya ya Biharamulo na Muleba mkoani Kagera. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera Blasius Chatanda amelitaja gari hilo kuwa lina namba za usajili T857 DHW linalofanya safari zake kati ya Kigoma na Bukoba, ambapo liliacha njia na kupinduka na hatimaye kusababisha vifo vya watu 11. Kati yao wanaume ni 4, watu wazima na wanawake 5, mtoto wa kiume mmoja na mtoto wa kike mmoja, na miili yote ipo hospitali teule ya wilaya Biharamulo, huku kati ya 16 waliojeruhiwa baadhi yao wanaendelea vizuri na muda wowote wataruhusiwa. Amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni kufeli kwa mfumo wa gari zima. Gari hili lilipotoka Biharamulo kwenda Bukoba lilipitiliza kituo cha kushuka mtoto mmoja. Sasa ndugu zake wakapiga simu kuwa wamempitisha. Dereva akakutana na kosta kwenye mlima ule kwa sababu ya haraka, akisimamisha gari mlimani, konda akashuka na mtoto ili amuwaishe kwenye gari ambalo linawahi Biharamulo. Kwa bahati mbaya mfumo wa gari ukagoma, mfumo wa breki, mfumo wa gia, vyote vikagoma. Gari likaanza kuserereka na likawa linamshinda dereva, likatoka nje ya barabara na kubinuka, na watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu walilaliwa na gari. Huyu anasema rest in peace ndugu zangu. Huyu anasema subhanallah, mwisho wa mwaka wa Mungu wangu. Huyu anasema hata aliyefariki leo kwenye ajali aliamini kifo kiko mbali. Jamani, Mungu tusaidie tuwe na mwisho mwema. Huyu anasema mshukuru Mungu kila ukienda mahali na kurudi salama. Wanasema yala tupe mwisho ulio mwema waja wako. Wanasema ajuae hatima yetu hapa duniani ni Mungu Baba. Mungu Baba, tunaomba wapokee ndugu zetu waliokuja kwako. Wanasema kila nafsi itaonja mauti, hatujui siku wala saa. Kifo kipo popote pale na siku usiyoitarajia. Tumuombe Mungu atusamee makosa yetu. Wanasema poleni sana wafiwa wote na majeruhi waweze kupona kwa haraka kwa uwezo wake Mungu. Huyu anasema rest in peace my classmate Dr. Bonitus Kadeo. Hakika sijaamini, bado napiga simu pokee. Unasema pumziko la milele wape e Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani marehemu wote, amina, na wagonjwa wapone. Kwa hiyo ndio hivyo, ajali ya basi ya watu 11 huko Kagera. Bwana alitoa, Bwana ametoa. Pumziko la milele uwape e Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani marehemu wote, amina.